Building your social wealth, okay? Which I consider it to be one of the most important thing katika vitu ambavyo tumejifunza so far. Kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe kuweza kujenga social wealth yako au mtaji watu. Tumeangalia engo nyingi sana kwenye programu yetu Exclusive Mentorship. Tumeangalia vitu vingi sana. Tumeangalia namna ya kujipackage for your success, na ambako tukajifunza mambo ya life mission, signature yako, kujua strength zako, communication color na vitu kama hivyo. Lakini tuliangalia pia issue ya leadership kwa undani sana, tukaangalia issue ya public speaking, right? Na tumekuja kuangalia mambo ya business pia. Sasa katika yote ambayo tunafanya, at the end of the day, kumbuka tunachotaka ni kuserve watu. Na unapowahudumia watu, maana yake lazima uwe pia strategic kwenye kuwahudumia watu, kwa sababu hata kama una value, lakini kama watu hawaioni ile value, ni sawasawa na kutokuwa na value yote kwenye maisha, right? Kwa hiyo kitu kitakuwa cha muhimu kama watu unaowahudumia wanakiona pia hicho kitu ni cha muhimu pia. Kwa maana yake kuna namna ya kujiposition vizuri katika mioyo ya watu na katika maisha yako na watu, ili waendelee kukithamini kile kitu ambacho umekibeba. Kwa hiyo brand tulipoangalia, tuliangalia inatusaidia kujidefine mbele za watu kwa namna sisi tunavyotaka. Kwa tuangalia zile component zake za brand. Lakini sasa tunachotaka kuangalia ni kwamba je, tunapoendelea kufanya kitu tunachokifanya, tunajengaje uzito kati yetu tulichonacho kiwe connected na wale ambao tunawahudumia. Kwa sababu kumbuka unachokifanya, my intention ni kwamba kisiishie tu kwako. Kwa sababu the greatest asset you can have in life is your name. Okay, don't forget that. Jina lako ni asset kubwa sana ambayo unahitaji kwenye maisha yako. Na kinacho kuconnect na watu ukiacha vitu ulivyo navyo sana sana ni jina lako. Na ndio maana unakuta kwenye maisha ya kawaida kuna watu ambao kwa sababu ya majina ya wazazi wao walipata access ya kuingia maeneo fulani. Na kuna watu kwa sababu ya majina ya wazazi wao walikuwa denied access kuingia kwenye maeneo fulani. Okay, kwa maana yake if I can manage to build the power of my name kwa mahusiano na watu, maana yake napata asset nzuri sana. Okay? Kwa wale Wakristo wanafahamu kwenye Biblia kuna mstari mmoja unasema jina jema ni bora kuliko dhahabu. Okay? Kwa maana yake your name can be worth more than a diamond or than a gold. Right? So jina lako linategemea sana na unavyoishi na watu na interaction na watu yalivyo. Kwa sababu jina lako ni ufunguo kama nilivyosema. Unaweza ukakufungulia au ukafunga access fulani. Sasa one of the area ambayo unahitaji kuiangalia ni social capital. Kwamba nawezaje sasa kujijenga socially nikawa na uzito ambao ninautaka niwe nao kwenye jamii. So starting with kwenye types of wealth, ukiziangalia kuna type tano za wealth. Kwa ya kwanza tunaita financial wealth ambao watu wengi tunaifahamu. Tunapozungumza financial wealth maana tunazungumza net worth. Na hii tumekuwa tukizungumza sana, maana yake ni mambo ya fedha. Na leo sio subject ambayo tunataka tuiangalie, okay? Lakini tunafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa financial wealth. Na mara nyingi watu wakizungumzia utajiri wanazungumzia utajiri wa pesa. Lakini I will help you to understand today kwamba kama una utajiri wa watu, utajiri wa pesa sio sustainable, right? Na ukiwa na utajiri wa watu, kupata pesa pia ni jambo rahisi zaidi kama una build social capital yako vizuri. Okay, so pili tuna kitu tunakiita physical wealth. Okay, so physical wealth, we talk things like your fitness, your vitality na afya yako kwa ujumla wake. Okay? Kwa sababu longevity ni factor ya muhimu kuleta impact kwenye maisha. Ninaamini kwamba unaweza ukaishi muda mfupi na ukaleta impact, lakini ukiishi muda mrefu una faida kubwa zaidi kwa sababu unakuwa na ample time. Kwa maana yake kama nitajiweka vizuri nikaishi vizuri kiafya na Mungu akanisaidia nikawa na maisha marefu, maana yake ninapata opportunity ya kuimpact zaidi tofauti kama ningekuwa na muda mfupi. So usipokuwa na attention kwenye hiyo area, maana yake utajikuta sasa kila kitu ulichokifanya kinakuwa wind up kwenye kutunza afya yako. Ndio wanasema kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi kwa bidii kutafuta pesa, alafu baadaye afya yao inawanyang'anya zile pesa zote ambazo wanazo. Ndio unakuta mtu anafanya vitu vingi, lakini baadaye anakuja kuuza vitu property zake kwa bei rahisi sana, kwa sababu he didn't take care of the health. Okay? Kwa hiyo ni utajiri ambao upo, kwa hiyo you cannot ignore that. Okay? Lakini namba tatu tunaangalia mental wealth.
Mental wealth. Ambao mental wealth inazungumzia ni investment katika ufahamu wako. Kwa hiyo wewe ulivyojiunga na hii course, exclusive mentorship, umefanya for 6 days. Kila siku umekuwa ukijifunza, except for few weekends ambazo umekuwa ukijifunza. Manake for 6 consecutive days umekuwa ukifanya investment kwenye mind yako. Na ukweli ni kwamba value yako wewe ni value ya mind yako. Right? Ndio maana kwenye sensa tuhesabu watu ambao wako mentally retarded kwa sababu they are not asset to the country. Okay? Kwa hiyo tunaangalia uwezo wako wa kiakili ambao huwezi ukaupuuzia. Kwa kiwango chako cha ufahamu huwa kina determine value yako pia katika maisha. Right? Ndio maana tunasema unapotumia fedha kwa ajili ya kuinvest kwenye mind yako, you are not spending the money, you are investing the money. Kwa ulichofanya kwa mfano kwenye hii course, ulichofanya ni investment kwa sababu itakupa return in some sort of forms mbalimbali. Okay? Sawa. So baada pale tuna time wealth. Okay? Tuna time wealth. Time wealth inazungumza uwezo wako sasa wa kuwa na muda kufanya mambo unayoyataka. In fact, unapotafuta pesa, huwa nasema mara nyingi kwamba pesa ni tool ya kukusaidia kuishi maisha unayoyataka. What we actually looking for in life is not money. What we are looking in life ni kile kitu ambacho pesa itatupatia. Tunatafuta pesa ili tupate uhuru wa kufanya mambo yetu, tuishi tunavyotaka, tuvae tunavyotaka, tuishi mahali tunapotaka, right? Twende mahali, yani it's all about freedom. Kwa hiyo we are looking for money just because we want freedom. That's the essence. Ndio maana leo ukiwa na pesa nyingi unakuwa na freedom kubwa. Kwa hiyo unachokitafuta pale actually ni freedom. Kwa hiyo the real freedom of life is time freedom. Kwa the moment ambako huna uhuru na muda wako, maana yake wewe hauna uhuru wa maisha. Okay? Kwa hiyo time freedom maana yake lazima tuitafute. Ndio maana tukaanza kudefine life mission statement yetu kwamba hivi tungepewa uwezekano wa kuambiwa kwamba you are working not for money. Let's say mimi naweza nikakupa hela zozote unazozitaka. I can pay you for anything. Amount yote hela unayotaka utalipiwa. Kama una watoto watasomeshwa. Kama unataka kusafiri utalipiwa tiketi zote za ndege. What would you be doing on this earth? Ungefanya nini? Sasa kile unachokichagua manake ndio hasa unachotaka kukiishi. So you are looking for money ili ukiishi hicho ambacho unakitaka. Ndio maana unaangalia watu wengi hata akishafanikiwa sana kifedha anaanza kuhangaika na kuanza kujiuliza what should I be doing? Ndio unakuta mtu anaanza kuingia kwenye vitu vingine, anajaribu kufanya hiki, anajaribu kufanya hiki kwa sababu anatafuta relevance, anagundua kwamba kumbe significance ya maisha haiko kwenye ile accumulation ya pesa. No, iko kwenye kufanya kitu ambacho unakivalue kwenye maisha yako. So that takes us to the social wealth which I want to talk in few minutes. Okay? Kwa hiyo tunatupeleka kwenye kitu kinaitwa social wealth. So social wealth ni moja ya utajiri mkubwa sana ambao unatawala dunia kwa sasa. Right? Kwa taarifa yako kama ufahamu ni kwamba matajiri wakubwa saizi duniani kinachowafanya wawe matajiri is because of social wealth. Leo nazungumzia technological improvement. Ukiangalia few years back top 10 companies in the world ambazo zilikuwa zina hela nyingi sana, zilikuwa zinaongoza, zilikuwa ni kwenye oil na extractive industry. Leo table zimekuwa turned. Ukiangalia top 10 ya makampuni yanayofanya vizuri duniani yenye pesa nyingi ni makampuni ya technology. Na yote technology yanazungumzia kuhusu networking people. So you talk of Facebook is about social capital. Talks of Twitter is about social capital. Nazungumzia ma Instagram is about social capital. Kwa makampuni yote unaona kabisa Zoom. Ukiangalia unagundua kwamba kumbe the world now is going towards the need for people to be together. Okay? Kwa hiyo mtu anaanzisha platform kwa sababu anajua watu wanapenda kuwa pamoja. Okay? Kwenye wakati tunafanya professional public speaking, wale ambao wamefanya watakumbuka tuliangalia zile core drivers, core human drivers. Na driver moja hapo inaitwa driver to bond. People are looking for opportunity to bond. Wanataka wapate sehemu watakayounganika, watakayokuwa pamoja. People are looking for that. Na kadiri tunavyoendelea, people are dying to get people to talk to. Right? Kwa hiyo maana yake dunia inavyoelekea sasa hivi, mtu mwenye social capital kubwa ndio anatawala dunia. Can you imagine leo Instagram, Facebook, Twitter nini has shut down everything For one month. Can you imagine how life will be? Maisha yatakuwaje? Unaonaga tu ikisumbua tu hapa, Instagram haifanyi kazi, Facebook watu wanavyohangaika. So ina maana leo Mark Zuckerberg ana own dunia kiganjani kwake. Leo anaamua. Leo akiamua kuleta violence kwenye dunia is very easy. Akiamua kuleta prejudice very easy, kwa sababu ana access na email yangu, ana access na namba yangu ya simu. He can reach me anytime, anywhere in the world. Ana access na almost kila mmoja wetu ndani. Why? We call that social capital. Right? Inaitwa social capital. Ndio maana imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa hizi platforms zinakoelekea, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta mtu anatawala dunia tu in just a button. Okay? Na ndiko nakoelekea. Wewe angalia wote, mwangalie kwa mfano Jack Ma. What is he doing? It's a social capital. Anakutanisha wanunuzi na wauzaji, lakini he's a billionaire. Yeah? Angalia Amazon, what is he doing? Wanunuzi na wauzaji. It is just social capital. As I said, Facebook, Instagram, Twitter, chochote kile ukiangalia, it's all about social capital. Na ndio maana unaangalia kwa mfano sasa hivi, zamani television it was about owning the TV set. Sasa hivi no. Netflix is about you being in a network. It owns you. It owns the world. Kila mtu anajisubscribe pale. Netflix is a family. So anytime anaweza kureach it. So the world now is being driven to social capital. Mtu yoyote ambaye anaweza aka access watu kirahisi ndio ambaye anatawala dunia sasa hivi. Alright? So hata wewe kwenye life mission statement yako, as you're growing up, as you are improving, manake the question would be how easy it is for you to access people in the niche that you're serving. Kwa sababu yule ambaye ana quick access ndiye ambaye anaweza kutawala. Ndio maana makampuni kama ya simu yataendelea kuwa na nguvu sana, kwa sababu they have everything about us. Okay? Wanaweza kukutumia message yoyote at any time na ukasoma tu, hakuna namna. Right? So let's talk a bit about social capital. Okay? So social capital actually is the value behind your contacts. So social capital is not about how many people you have. Sio kwamba mimi nina watu wangapi. Hapana. Social capital is about value iliyoko behind contacts ulizonazo. Okay. Kwa hiyo kama una watu 1,000 in your phone book, una watu 5,000 kwenye email list, unawafahamu watu physically 3,000, that's not a big issue. The big issue here is value iliyoko nyuma ya hao watu ni ya kiwango gani. Hiyo ndio inaitwa social capital. Ndio maana ukienda kwenye kila industry, kabla hujapata namba kubwa ya watu, watu wanatafuta key players in the industry. Ukipata key players, maana yake tayari umewapata watu walioko nyuma ya key players. Kwa sababu maisha yana levels. Tulijifunza kuhusu influence kwenye last session. Okay? Kwa kuna watu wana influence thousands of people. Kuna watu wana influence millions of people. Kuna watu wana influence hundreds of people. Kuna watu wana influence tens of people, right? So the formula is, kama nataka ku gain access in a certain area, in a certain niche, ninachofanya ni nini? Natafuta watu ambao wana major number ya watu wanao influence kwenye area, kwa sababu nikiwapata wao, manake napata kila mtu aliyoko nyuma yao. Na hii ndio inajibu swali, kwa nini kunapokuwa na matangazo wanatumia watu wanaoitwa influencers? Kwa nini Pepsi wamtumie Messi kwenye matangazo yao? Right? Kwa nini kampuni labda Gucci whatever wanamtumia mwimbaji fulani? Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba kupata access ya watu, kupata social capital, maana yake ninaweza nikaipata kupitia huyu mtu kama ni sehemu ya kupata. Kwa hiyo social capital is the value of contacts, the value behind the contacts that you have. Kwa ukichukua simu yako sasa hivi hapo, kuna mtu anaweza kaangalia ana watu wangapi kwenye phone book. Inaandika idadi. Let me see. Tuna watu wangapi? Nani anaweza kaniambia ana watu wangapi? Wangapi?
3213.
Ana 3213. Someone else? Yes? 2538. Eh? Ngapi? 700. Okay, mwingine? 2190. Okay. Hem, tuangalie kwenye social media.
Facebook, Instagram, eh? Nani ambie una watu wangapi kule? Kevin, una watu wangapi? 142,000. Eh? Mwingine nani? Dennis, una wangapi? Ndio mnaangalia. Eh? Una wangapi hapo nani? 2191, okay? Alright, my point is kila mmoja wetu hapa tayari ana contacts ambazo ziko within his influence. Sasa tukizungumza social wealth, hatuzungumzi tu number of contacts that you have. Tunazungumza the value behind the contacts. Ndio maana huwa tunasema kwamba not every time when you want to increase your worth, you need to increase your circle. Sometimes you need to increase the value in your circle. Kwamba unaweza ukawa na watu 3,000 lakini value yao ni ndogo ukilinganisha na mtu mwenye watu 100. Is that possible? Yes. Kwa hiyo maana yake unachojaribu kufanya ni kutafuta giants kwenye areas ili wawe part of your social circle, ili wakutengenezee wealth. Kwa sababu kumbuka, maintaining a relationship is expensive. Okay? Kwa hiyo as you grow utagundua kwamba unaanza kuwa selective kwenye watu unao interact nao, sio kwa sababu unawadharau, ila kwa sababu you are no longer looking for contacts, you are looking for value. Maana yake pia ni kwamba kuna watu watakukwepa wakiona wewe au provide value wanaoitaka, kwa sababu kwa wakati huo hawataki kuongeza idadi ya watu, wanataka kuongeza value. Sawa. So that tells you kwamba relationship ni currency. Relationship is currency. Kama ambavyo naweza nikatumia pesa kununua kitu, naweza kutumia mahusiano kupata kitu. Na naomba nikuambie kitu. Kama kila kitu unachotaka kuown kwenye maisha yako kitategemea uwezo wako wa kifedha kununua, you are a very poor person. Kama kila kitu unachokitaji kuki-own kwenye maisha yako kitategemea tu uwezo wako wa kifedha kununua, you are a very poor person. Kuna vitu vingi you can own and you can get in life just using relationship as currency without spending any dime. Na ukitegemea pesa zako peke yako ndo zikupatie kila unachokihitaji, maanake utachelewa kupata vitu vingi. Kwa sababu kuna kitu ambacho unakihitaji ambacho kwako ni cha pesa nyingi sana, kuna mwingine it's a peanut, he can just offer it to you in a day. Kwa maana yake ni nini? Kama nina relationship nyingi ambazo nimebuild strategically, naweza nika own vitu vingi sana kirahisi, kwa sababu tayari relationship ni currency. Naweza nikaitumia kama unavyotumia pesa yangu ya benki ku own kitu kwa kutumia mahusiano. Kwani wewe hujawahi kupata access kupitia mahusiano? I believe umeshawahi kupata, si ndio? Yeah, so that means kwamba access ambayo ingekuhitaji utumie pesa nyingi sana, unaweza ukatumia usitumie pesa kupata. Si kuna watu tumesha kusafiri hapa kutumia lift za watu wengine. Naenda Moshi, naenda Mtwara, naenda Mwanza, naomba tusafiri wote tupate lift. What does it mean? Instead of spending my money, natumia relationship as a currency. So nafika ninakokwenda without spending my money. So it can happen in every area of your life. So relationship is a currency. Sasa kama ni currency, maana yake lazima nijue dola ina thamani kubwa kuliko shilingi. Kwa kuna relationship ambazo ni dollars, US dollars. Kuna relationship ambazo ni British pounds. Kuna relationship ambazo ni Zimbabwean dollars. Right? Kwa sio kila relationship inafanana. Kwa maana yake ninavyoendelea kukua, I need to know kwamba hii relationship inayoijenga ni US dollars. Maana yake hauikunji tu ovyo ovyo kama unavyokunja shilingi 2000, kwa sababu itakataliwa ukipeleka benki. Am I communicating? Alright, so unapojenga social capital, kuna areas au kuna aina ya watu nataka uwatafute ambao were very intentional Kuna aina ya watu ambao lazima uwe nao kwenye social capital yako. Kuna nine kinds of people ambao wanakupa value fulani kwenye social capital yako. Kwa hiyo social capital yako lazima iwe na watu ambao wanakupa hizi value, kwa sababu kumbuka nimesema is not, social wealth is about value behind your contacts. Okay? So number one, unahitaji watu kwenye circle wako wanaokupa nini? Reputation. Reputation. One of the values unahitaji kuipata kwenye circle yako, kwenye social circle yako. Unaposema najenga social wealth, ni kitu kinaitwa reputation. Amezungumza Albert nafikiri na mtu mmoja akasema kwamba kuna mtu aliniona niko na Joel akasema, "Ah, naweza tukafanya." That is reputation. Okay? Kwa hiyo kwenye circle yako lazima uwe na watu ambao wanakupa value ya reputation, kwa sababu reputation inachukua muda kuijenga, na unaweza ukaride kwa kupitia reputation ya mtu mwingine. So reputation inabebwa na jina na jina linajengwa. Kwa maana yake kwenye circle yangu natakiwa niwe na watu ambao wana enhance my reputation because of their reputation. Sasa the opposite is true. Unaweza ukawa na watu ambao kwa sababu ya reputation yao wanaharibu reputation yako. Sasa knowing your life mission statement ni kusema kwamba kumbe siwezi nikaambatana na kila mtu na siwezi nikaambatana na kila mtu kwa kila wakati. Ni kumbe ni kusema kwamba kuna watu ambao naweza kuwa nao kwenye phase fulani ya maisha yangu, lakini kuna phase nyingine nikienda siwezi kuwa nao, si kwa sababu siwapendi, ila ni kwa sababu season za maisha zimefanya nini? Zimebadilika. Is that okay? So ukiangalia kwenye circle yako, angalia, je, hivi una watu gani ambao wana enhance your reputation? Ukiona hauna, maana yake it's a homework to be done. Na ukiona wewe peke yako ndio una enhance other people's reputation na hakuna anaye enhance ya kwako, maana yake uko kwenye group ambalo umeshali overgrow. You need now to find another group ambao utapata pia advantage ya reputation. Reputation inaweza kukupa access ambayo wewe mwenyewe huwezi kuipata. Inaweza ikakupa kukaa mahali ambako hukustahili kukaa. Inaweza ikakuingiza eneo ambalo kwa wewe kama wewe usingeweza kuingia. What I'm trying to say ni kwamba ina maana kuna watu unaweza ukaambatana nao kwa sababu ya reputation yao wanaweza kukupeleka mahali ambako ingekuchukua miaka mingi kuweza kufanya nini? Kufika. Ni wale watu ambao they can make one phone call wakasema, "Huyu ni kijana wangu, naomba usikilize." We call it a reputation. So kwenye contact zako hakikisha unatafuta watu ambao wana nini? Hiyo tunaita ndio social wealth unapojenga. Namba mbili, unahitaji watu ambao ni knowledgeable, watu wenye knowledge kwenye area zake, kwenye area zao. Sasa watu wenye knowledge tunazungumza, lazima uwe na watu ambao wanaufahamu kwenye field mbalimbali za maisha ambazo ni muhimu. Kwenye circle yako you need to have someone ambaye ana knowledge pengine kwenye medical field, kwa sababu it is important. Your health is important. Sio kila wakati utatumia gharama kupata ushauri wa kiafya. You need to have someone you can call for free na akakupa health consultation without charging you. Am I right? Yes. Kwa lazima uwe naye. Legal aspect. Lazima uwe naye. Nazungumzia knowledge. Kwa hiyo nikizungumza knowledge nazungumza expertise. Uwe na mtu ambaye ana utaalamu wa mambo ya fedha, ya biashara kwenye circle yako, ambao unaweza ukamuuliza kitu na akakupa ufahamu. So what I'm trying to say ni kwamba lazima kwenye circle yako utafute watu wenye knowledge kwenye key areas za maisha ambao itakurahisisha. Huo ndio utajiri wa watu, ili sio lazima nitumie pesa kupata hicho. Kwa kitu ambacho watu wengine wanatumia pesa nyingi kukipata, mimi naweza nikatumia social wealth yangu kukipata kwa urahisi, kwa sababu it's one phone call away or it's just a message.
Kwamba anahitaji mshauri hapa inakuwaje inakuwaje, nakushauri solve. Mwingine ingemgharimu kutafuta mtu amlipe, amconsult ili apate anachokitaka. So you need to find people of different knowledge, different experts kwenye area yako. Kwa angalia kwenye phone book, usijaze tu wateja peke yako. Hapana. Kama unafanya biashara za kuimport na export, nategemea lazima uwe na mtu ambaye very close, mtu wa mambo ya tax anaweza kukusaidia. Find someone in TRA ambaye mwingine ungemtumia gharama kubwa sana kukupa ushauri wa kikodi, yeye anakuambia tu kirahisi tu. You see? So you get that. Tunaelewana vizuri? Knowledge. Number 3, unahitaji watu wenye wisdom. Wisdom. So wisdom is the application of knowledge. Right? Na wisdom manake unahitaji watu ambao wakati haujui nini cha kufanya, you can run to them. Na mara nyingi watu wanaokupa wisdom ni watu ambao hawana interest ya kubenefit from what you're doing. Their own interest is for you to become successful. Unahitaji watu wa namna hiyo ambao unasema hawa, nikiwa na issue zangu sijui cha kufanya, nimekwama, sijui direction iendaje, huyu ni mtu ambaye I can call, nikamweleza scenario yangu, nikamweleza issue yangu, ana confidentiality ya juu sana, sitasikia mahali popote, lakini naweza nikaamini ushauri wake kwa sababu hana interest yote katika, hataki kupata kitu chochote kutoka kwako isipokuwa tu interest yake ni kuona mimi nafanikiwa kwenye maisha yangu. You need someone like that in your circle. Unapozungumza social wealth, maana lazima ujue, anaweza kuwa mmoja, anaweza kuwa wawili, lakini lazima uwe naye. Sababu kuna wakati maisha yatakupiga kiwango ambacho utakuwa hujui ufanye nini. Na when it comes to wisdom, wisdom ni ngumu sana kuipata impartial wisdom kwa mtu ambaye ana interest na wewe, either kupata kitu fulani au kufaidika na kitu fulani. Mara nyingi atatoa biased wisdom. Badala ya kukupa wisdom atakuwa ni chawa. Ndio. Ataanza tu kusifia hiyo imeisha, imeenda hivyo tu. Kwa hiyo utajikuta hamna kinachoendelea kwa sababu unachotafuta hapa ni wisdom. Na wisdom is rare. Wisdom is a rare commodity. So watu wanaweza kuwa na knowledge, wana information, lakini wisdom is something very rare. So you need to find people of wisdom ambao nao kwenye circle yako. Okay? Number 3, unahitaji watu wenye experience. Number 4, eh? Yes, unahitaji watu wenye experience. Unahitaji watu wenye experience. Experience maana yake watu ambao wamefanya unachojaribu kukifanya. Hakuna kitu kirahisi sana kwenye maisha na kizuri kitakachokuongezea kasi kama ukipata mtu ambaye ameshafika wewe unakojaribu kufika. Kwa sababu mwenye experience atakusaidia kuepuka makosa mengi ambayo yaliyafanya. Atakupa mbinu nyingi ambazo ni rahisi wewe kuzifanya. Kwa find someone with experience. Hakuna kitu kipya sana utakachoweza kukifanya. Labda utafanya tu kwa namna mpya. Lakini most of the things ni vile vile tu vinafanyika huku duniani. Ila wewe utafanya tu kwa namna ya tofauti. So tafuta mtu ambaye ana experience kwenye area fulani. Area ambayo specifically unaitaka ile. Afu jiattach naye. Mtafute. Na hapa ningesema pay the price. Kwa sababu kumbuka, wakati unamtaka huyo mtu mwenye hiyo experience kwenye eneo lako, kuna watu zaidi ya 50, 30 wanamtaka pia. So value yako lazima iwe tofauti. Maana wewe you need to invest in that relationship mpaka aone kwamba wewe sio mzigo. Aone kwamba wewe ni mtu sahihi wa kuambatana. Kwa sababu mtu yote akianza kufeel kama wewe ni mzigo, maana yake ataanza kukukwepa, si ndio? Anatakiwa yani wewe usiwe burden, you need to be a blessing to that person. Ukiwa blessing, manake your calls will be picked, your text will be replied. Kwa sababu you are a blessing, you are not a burden. Akiona call yako hivi anatabasamu, anafurahi. Lakini sio akiona anasema ameanza. Manake tayari inakuwa nini? Tatizo. Right? So, number 5. Unahitaji mtu ambaye atakupa kitu kinaitwa connection. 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 Kuna mtu ambaye wewe ni kazi kumpata, lakini kuna mtu ukimpata, kumpata huyo ambaye kwa kweli kazi ni kumpata ni rahisi sana. Sometimes it will take you years Kumpata mtu unayemtaka, lakini inaweza ikakuchukua one day kuunganishwa na huyo mtu kupitia mtu huyu mmoja. Kwa hiyo kwenye circle yako, kwenye kubuild social wealth, lazima uwe na watu ambao wanaweza kukusaidia connection. Kuna watu kwenye maisha hawakupi wewe vitu. Kitu kikubwa anachoweza kukupa kwenye maisha yako ni connection tu. Na one connection, it can make a difference in your life. So hakikisha unapo build circle ya watu kwenye maisha yako, una build pia na watu strategically ambao wanaweza wakakupa certain connection. Right? Kuna watu tunawaita ni gatekeepers kwenye maisha. Gatekeepers, don't forget that. Gatekeepers. Gatekeepers ni watu ambao they are not final people in terms of authority, but they can influence someone in authority. Yani ni hivi, ukisikia uteuzi, rais amechagua, ameteua, sio kwamba kila mtu anamfahamu. Ina maana kuna mtu alimuinfluence rais kumchagua huyo mtu. So not necessarily umjue rais, mjue gatekeeper wa rais. So kwenye kila organization, kwenye kila field kuna watu wanaitwa gatekeepers. So kwenye strategy yako ya network unavyofanya, jiulize, who is a gatekeeper? Nani ndio gatekeeper kwenye hii field iliyoko? Nani ndio gatekeeper kwenye hili eneo unalotaka? Hivi hujawahi kuona secretary wa kampuni ana nguvu ya kumuinfluence boss? Kwa ukitaka umpate boss, usihangaike na boss. Unahangaika na nani? Na secretary. Hujawahi kumuona mzazi anampenda mtoto kiwango ambacho mtoto ndio unayemhitaji zaidi ili umuinfluence mzazi kuliko mzazi mwenyewe. It's all over. Kwa hiyo na wewe pia angalia kwamba who is a gatekeeper. Kwa mfano unatafuta, unafanya biashara, unaweza kuwa unafanya biashara, unatafuta kusupply tender in a certain organization. Wewe akili yako inakwambia kwamba hapa namhitaji labda managing director au namhitaji mtu wa procurement. Kumbe wala kuna mtu tu yuko mahali pale ambapo anaonekana tu wa kawaida sana, lakini yeye ndio anashikilia maamuzi ya nani awe supply na nani asiwe supply. Hao tunaita gatekeepers. Haujajua kuna watu wameshawahi kukosa kazi kwa sababu tu CV zao ziliondolewa. Akasema huyu hapati kazi, akachukua akaweka. Maana yake ni gatekeeper. Au yuko kwenye panel, wewe utakutana na kila panelist. Anishaongea, nimemaliza, nimemaliza. Umemaliza wapi? Hujamaliza. CV yako imeshaondolewa. Gatekeepers. So unawahitaji watu ambao ni gate. Na mara nyingine hawa gatekeepers wanaonekana kama vile ni watu wa kawaida sana. Wanaweza wasionekana kama vile, yani wanaweza kuonekana kama they are not powerful. Wakaonekana kama ni wa kawaida mno, lakini kumbe wana access ya kitu ambacho ni kigumu sana kukipata. Na once they mention your name, it is gone. Once wakisema huyo hafai, hata ujipendekeze namna gani, haufai. Au tunaita gatekeepers. In the Bible again kuna mfano mmoja wa Yusufu. Ni story common, eh? Yusufu amekaa gerezani alafu ametafsiri ndoto ya mtu, akagundua yule jamaa aliyeko naye pale ni gatekeeper. Akamwambia hivi, ukirudishwa ikulu kufanya kazi tena, naomba unikumbuke. Jamaa kweli akarudishwa ikulu, lakini akamsahau for 2 years. In the second year ndo akakumbuka, akasema nimekumbuka kosa langu, kuna jamaa mmoja Mwebrania kule anaitwa Yusufu. The moment amesema, mfalme akuuliza CV ya Yusufu. Hata akuuliza Yusufu ni nani, amesoma wapi, akasema no, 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 mleteni. You need such kind of people ambao wakishasema no one will ask again. Hakuna mtu atakuuliza vyeti vyako ulisap mara ngapi, sio ulifanya, hakuna. Wakisema tu wanasema huyu ana, kama wewe umemtaja, we need that person. So you need them in your network. Okay? Sawa. So the other one, you need people with finance. Kwenye seko yako unahitaji watu wenye hela. Na hili ni moja ya kitu kigumu sana pia. Na mara nyingi ndio value ambayo tunaiangaliaga mara nyingi tunaitafutaga. Lakini it's just one of the component. Unahitaji watu ambao wana nini? Wana hela. Sio tu wana hela, unahitaji watu wenye hela ambao wako willing na happily kukupatia sehemu ya hela zao. Sababu unaweza ukawa na watu wenye hela na ukawa unateseka na wamekuzunguka. Kwa issue sio tu kuwa na watu wenye hela kwenye seko yako. Issue ni kuwa na watu wenye pesa ambao wako tayari kutumia pesa zao au sehemu ya pesa zao pamoja na wewe. Hao ndio watu unaowahitaji. Kwa unaweza ukawa na watu wenye hela nyingi, lakini they are not willing to spend their money on you. Kwa kwenye seko yako tafuta watu ambao wana pesa na wako willing and happily wanaweza wakatumia sehemu ya pesa yao kwa ajili yako. Hao ndio watu unaowahitaji. Ukiwa nao tu wana hela lakini hawako willing, ni sawa sana kutokuwa na watu wenye nini? Wenye hela. Sasa hawa huwatafuti kwamba sasa nianze kuhangaika nani ana hela, nani ana hela hapa, ngoja nitafute hapa nani. Hapana. Hawa unakuwa connected nao kupitia mission statement yako. Ndio maana tulianza hilo somo mapema sana, kwa sababu unachohitaji kujua ni kwamba watu wa kawaida watavutiwa kwako kwa sababu wanavyokuona. Watu wa muhimu wanavutiwa na mission ulionayo kwenye maisha. Important people are attracted to you because of your life mission. Common people are attracted to you just because of who you are. Kwa ndio maana unapoanza kuishi mission yako, utaanza kuattract watu ambao zamani walikuwa kama hawakuoni. Ndio unajiuliza, mbona kama walikuwa wananiignore tu zamani. Sasa hizi wanaona ni muhimu. No, sio kwamba walikuwa wanakiignore. People are attracted with your mission. Kwa nini? Na naomba uielewe hii sentence nitakayoongea. Ielewe vizuri sana. People are selfish. Watu ni wabinafsi. Kama ni wabinafsi, hawawezi kutumia pesa zao kwenye kitu ambacho hakina faida kwao. Mnanielewa vizuri? So, kama wewe unafanya kitu ambacho mimi na kivalue na nilikuwa natamani kukifanya lakini pengine siwezi, na kutumia wewe kusatisfy my heart kwamba na mimi ninafanya kupitia wewe, ndio maana kusupport. Kuna mtu amenielewa vizuri? Naomba nirudie tena vizuri. Nimesema people are selfish. Kuwa selfish maana yake ni kwamba mimi ndio nataka nipate, mimi ndio nataka ni shine, mimi ndio nataka nionekane, mimi ndio nataka nifanye hicho kitu. So kwa sababu ya selfish nature, siwezi tu nikadishi hela yangu kwa mtu yoyote. Ndio maana ni rahisi kuspend hela yako vizuri kwa ndugu, jamaa, marafiki, watu ambao wako attached to your heart. So wewe unapoishi life missions yako, unaanza kuishi, unaguswa na watoto yatima, unaguswa kusaidia sio akina mama, unaguswa sio kufanya jambo fulani. Kuna mtu yuko mahali ambaye huo wito wa kusaidia watoto anao, ila ameshindwa kufanya kwa sababu mbalimbali. So anasema kwa sababu mimi nimeshindwa na huyu anafanya, ngoja nitimize hiki cha kwangu kupitia huyu. Ndo anainuka anakusupport. Kwa anakusupport not because of you, anakusupport because your mission is aligning with his mission. Ndio maana anakusupport. Ndio maana ukiacha kuishi life mission statement yako, hutapata watu wa kukusaidia na kukusupport kwenye maisha yako. You need to pursue it. Ndio maana naambia watu, hata ukiona bado mambo yaendi ni magumu, fanya tu, kwa sababu kuna watu ambao wanakuangalia tu, wanakusubiria tu, wanasema ah, huyu sasa nitajoin naye kufanya hiki ninachokifanya. Ndio wanaita Wasamaria wema, ma partners, wale wote wanachotaka ni kwamba wana hiyo kiu ndani yao, lakini hawawezi. Sasa kwa sababu hawawezi, they are using you to be satisfied. Kwa ukifanya wanasema aha, na yeye anasikia ridhiko la moyo kwamba na mimi nimesaidia. Tuko vizuri jamani? Kwa hakuna atakaye kusupport financially kwa sababu tu una tu sura nzuri anakupenda. Hapana. Akifanya hivyo itakuwa kwa muda mfupi, lakini anaweza kusimama na wewe kwa muda mrefu ni kwa sababu na yeye anaji-identify na ile mission. Na hii inakuleta kwenye point kwamba sio kila mtu ataona thamani ya unachokifanya, na you should be okay with it. Sio kila mtu ataona thamani ya unachokifanya. Sio kila mtu atakuwa tayari kukusupport kwa kiwango unachotaka. Ndio unasema mbona ana hela lakini hanisupport.
Utajiongelesha na nini, utajielezea maono yako, utatoa na picha umeprint kwa kala, unamuonyesha, haguswi kwa sababu sio area yake. Ikiwa area yake hutahitaji maneno mengi, utaongea tu kidogo, inamgusa na inamgusa. How can I help? Nawezaje kusaidia? Hata kama ni kidogo atafanya na atafuatilia. Hakuna kingine, hakuna kwa sababu ni tayari kiko ndani yake. Kwa hiyo pale anachofanya ana satisfy desire yake ya ndani. Sasa watu wa hivyo wako wengi. Kila mission ulionayo hapa kuna thousands, millions of people ambao wana hiyo cause. Nikuulize swali, Simba na Yanga, kinachofanya mshabiki mpaka anazimia ni nini? Au mtu anashangilia mpaka sauti inakauka, wewe unapata nini pale? Yanga wakichukua hela, Simba wakichukua hela, unagaiwa? Kwa nini? Kwa sababu wewe umejiidentify nao, so ushindi wao you feel like umeshinda hata kama huna hela siku hiyo. Kwa hiyo unachofanya pale sio kwamba unawapenda Simba au unawapenda Yanga. No. Ni kwamba kwa sababu umejiidentify nao, kuna feelings ambazo umeziattach na wao zinakupa wewe satisfaction kwamba you are a winner in life. Ndio maana mpira ukiisha watu bado wanaendelea kubishana. Tumewashinda nyie. Hajawahi hata kucheza. Ukimpa mpira anaanguka tu. Anaweza akabaki na goli akapigisha juu kabisa, hawezi kufunga. Lakini tumewashinda, si timu yetu ni bora. Lakini ukimwangalia mwingine hana kadi ya hiyo timu. Hajawahi hata kwenda kwenye mpira kuangalia live, hajawahi kwenda. Lakini ile feeling, that's it. Kwa maana yake huyu mtu atachia, atanunua jezi, atafanya nini, ataandika kwenye social media na nini, kila kitu. Kwa nini anafanya vile? Kuna feeling anayo ambayo ile feeling ndio inamfanya asupport. Kwa hiyo asupport timu kwa sababu anaipenda ile timu. No, no, psychologically anaisupport kwa sababu kuna feeling na yeye ana nini anaipata. Ndio maana hataki ishindwe. Sio kwamba ikishindwa kuna hasara anapata. Akishindwa kuna emotional damage anaipata kwamba na mimi nimefeli kwenye maisha. Tuko vizuri jamani? Tuko poa eh? Okay, so 7, you need people with power and authority. Unahitaji watu wenye nini? Power na authority. Kwenye social wealth lazima utafute watu ambao wana power na authority. Watu ambao neno lako wewe lisiposikika, la kwao litasikika. Watu ambao wako kwenye authority, watu ambao wana power kwenye area. Sasa power tumesoma leadership, you remember. Kwa hiyo sio lazima iwe ni positional power, si ndio? Inaweza ikawa relationship au permissional power, lakini ni watu ambao wana uwezo wa kuleta mabadiliko fulani ambayo wewe umeshindwa kuyaleta kwa sababu power yako imefika mwisho. Kwa I need to have people in my contact, in my network ambao wana power fulani kwenye areas fulani, ili kesho na kesho kutwa napokuwa na changamoto fulani au nahitaji kitu fulani, these people can speak on my behalf. Kuna wakati nilikuwa nataka kufanya tukio moja, uzinduzi wa kitabu, kitabu cha Nguvu ya Mwanamke. Kwa nafanya pale Millennium Towers. Ikatokea bahati mbaya sana kwamba lile jina la Nguvu ya Mwanamke, kuna watu taasisi yao pia inaitwa Nguvu ya Mwanamke. Mimi I didn't know. Kwa wakaenda wakashtaki, wakasema anatumia jina lao and hivyo kuna vitu wakavieleza kwa. Kwa hiyo walikuwa na connection na kiongozi fulani. Kwa hiyo ikaandikwa barua, tukio lisifanyike. Napokumbuka ni kama 3 days before. Tumelipia ukumbi, tumefanya matangazo and everything. Wageni wote wakaandikiwa, mgeni rasmi aliyekuwa anatakiwa kuja and everyone kwamba asiwepo. GPF akaandikiwa barua, mkurugenzi, polisi, OCD wawepo pale, tukio lisifanyike kabisa. Na by that time honestly there was nothing I could do. Kaniita akaniambia you can't do this. Lakini ukiangalia sababu hazikuwa za msingi, yani hakukuwa na sababu ambayo ni ya ukweli pale. Na wakatengeneza stories za uongo uongo pale kwamba niliitwa nikakataa, nikajibu vibaya na vitu kama hivyo. Ikatengeneza a lot of stories kwamba tulimuita akasema yeye hawezi kuja, muogopi mtu, anaweza kafanya chochote. Nikasema mimi? Wakasema yes. Na ulikuwepo ofisini kwako tulikuona, lakini ukagoma kuja. So ikapitishwa hivyo. So fortunately nikampigia mtu mmoja simu, nikamueleza scenario ilivyotokea. Nikamwambia if you can help, please help me. You know what this guy did? Akanambia sasa mimi ndo nitakuja kuwa mgeni rasmi. Alafu nione huyo polisi atakayenikamata Mimi. Akampigia yule aliyoandika ile barua, nikiwepo. Akaambia, nani kakutuma uandike barua? Akasema ni mtu mkubwa sio. Akasema sikiliza, andika barua nyingine na uandike kwenye barua nimekuagiza mimi, na kwamba mimi ndio nitakuwa mgeni rasmi ya siku ya tukio. Kwa tukaanza kutoa tena matangazo upya, na tukio likafanya nini? Likafanya. Na alikuja kweli, alikuja na polisi walikuwepo, na alikuja pale akasema, mnatafuta nini hapa? Akasema tumekuja tumepewa maagizo. Akasema mwambieni aliwapa maagizo, nawapa nyie maagizo, muondoke hapa. Maana yake nini? Maana yake kumbe watu wanaweza wakadestroy destiny yako just because you know nobody. Imagine watu wangapi ambao wameshasingiziwa vitu, wameharibiwa reputation yao just because they had no access. So ndio maana nasema it's very important kwenye kujenga social wealth yako kutafuta pia watu wenye power is important, kwa sababu kuna siku utawahitaji. Kuna siku utakuwa kwenye situation ambayo unawekwa kwenye mazingira ambayo sio halisi, kila mtu ameamini ni halisi na hauna namna ya kujitetea. It will take someone with authority kusema I know this guy, hiki mnachosema hawezi akafanya, naomba mumsikilize. So you need such kind of people in your life. Sasa na hao, as I said, wanavutiwa zaidi na how you position yourself. Na warning naomba nitoe hapo. Ukifahamiana na watu wenye power na authority, usiwe bega, usiwe ombaomba, ili wakusaidie wakati ambapo unahitajika. Huyu kiongozi nilimfahamu miaka mingi sana, lakini kwenye maisha yangu sijawahi kumuomba kitu chochote. Sijawahi kumuomba pesa, sijawahi kumuomba simsaidie ndugu yangu. This was the first request nilikuwa nampatia. Na aliniambia, akaambia hujawahi kuniomba kitu. Kama umeniambia hichi, maana yake you really need my help and I'm going to put my foot kukusaidia. Lakini kama ningekuwa kila siku namuomba, kwanza simu yangu asingeipokea. Angesema wewe bwana Mizinga wewe tayari ameshakuja. So watumie strategically ili siku unapohitaji wanajua kabisa huyu mtu hapa amekwama, hakuna mtu mwingine anaweza kumsaidia isipokuwa mimi. Also they can devote themselves. All right? 8, you need people who can motivate you. Watu wanakuambia you can. Watu wanakucheer, wanakuambia unaweza, endelea, simama tena, haujafika mwisho. Unahitaji watu wa namna hiyo, kwa sababu watu duniani sasa wanakatisha tamaa, mambo ni magumu. You need some people ambao they can tell you, hata kama kila mtu amekukataa, these are people ambao wanasema kwamba no, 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 listen, kama hakuna mtu atakayesimama na wewe, I'm right here with you. Unahitaji watu, kwa sababu hizo moment za darkness zitafika. Kuna siku utafika darkness all through, giza kila mahali, nguvu hauna, umelala, tumefanya nini? Unahitaji mtu ambaye atakupigia simu akwambia kwamba please, mimi najua wewe una potential, hujafika mwisho, you can rise again. Anakuforce kupursue vision yako. You need such kind of person. Ni kweli unazo nguvu na nini, lakini those moments will come ambapo utakuwa hauna nguvu. You need watu ambao watasema no, I know you, this is not you, please wake up, let's go. Unataka tufanye nini? Nikusaidie, tutasimama wote mpaka kuone umefanya nini, umesimama. Unaona vizuri? So you need hao watu unawahitaji. Usipokuwa nao ndoto yako inaweza ikafa kirahisi sana. Hivi unajua kuna watu ambao leo wakipata changamoto yuko down sana, hakuna mtu anayemtafuta, wala hakuna mtu anayemuulizia, wala hakuna mtu anayehangaika kujua huyo mtu yuko wapi. Mpaka ile unashangaga, ah, huyu jamaa amepotea wapi siku hizi hatumuoni. Unashangaa mtu amedisappear, amekuwa kawaida, na ulikuwa ukimwangalia zamani unamuona kabisa mtu alikuwa na potential kwa mtu mkubwa. Sio kwamba wanapenda, ni kwa sababu wamepita season ya maisha yao ambayo hakuna mtu alikuwa anaweza kuwasaidia kuinuka tena. You need such kind of people ambao hata watu wengine wakisema you are gone, wenyewe wanasema no, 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 you are not gone, bado tunaweza tukasimama na wewe. Unahitaji watu ambao hata siku ikitokea umepata shame, Hakuna mtu anataka kujiidentify na wewe, umepata aibu. You need people ambao watasema, brother, sister, mimi najua dunia nzima imekuona wewe hauna maana, imekuchukia, imekuona huna thamani, ila mimi wewe kwangu bado ni mtu mwenye thamani sana. Mahitaji ya watu. Usipokuwa nao, kuna season ya maisha unaweza ukapita, alafu ukafikiri kwamba it is over, na ukajikuta ume give up dreams zako, ume give up vision zako. Leo uko excited, lakini kuna siku utapata hizo changamoto, afu utagundua kwamba hakuna mtu hata kukusemesha, hakuna mtu hata anayekutafuta. Unahitaji mtu ambaye ukimwambia niko fine, atasema no, I know you, you're not fine, let's talk. Lakini si yule ambaye ukisema fine, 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 kumbe mtu nakufa. Fine, fine. No, unahitaji mtu ambaye anaweza kusikia usichoongea. Someone who can hear and interpret your silence and still can get a message. You need such kind of person. So unahitaji watu ambao wana nini? Wanakupa motivation. There was a time in my life nilipitia changamoto kubwa sana. Kwa siku nimesha kuandika kidogo. So I felt like kama vile nafika mwisho wa maisha. Huwa naambia watu kuna sense ukiwa between transition ya life and death, kuna feeling fulani unakuwa unaipata. So I felt like life is gone. Okay? Kwa sababu ilikuwa ni kitu kiko beyond my, sikuwa na jawabu lake. Okay? Unaenda hospitali wanakuambia bwana una sumu mwilini, then you know sumu we can't treat poison. Okay? So there's nothing they can do. Okay? Nalala hospitali. Kwa nilivyorudi nyumbani, it was like life is gone. So I remember one day nilijifungia ndani nikakaa siku 3 ndani ya room bila kutoka. I remember one of my friend alitake initiative akanifuata mpaka nyumbani. Nilikuwa nimelala kiwango ambacho sikuweza kusikia mtu akigonga. So akavunja mlango, akanikuta ndani, akaniambia maneno ambayo yalikuwa ya kawaida sana, lakini it brought life back in my life. Na akanilazimisha usiku tutoke ndani, akanichukua kwenye gari yake, akanitembeza, tukaenda sehemu tukala, akanizungusha kweli hiyo siku. From that day things changed. Nikasema kumbe there are a lot of people who have given up in life, they just need one person. Unahitaji mtu mmoja tu. So ndo maana last time nikasema unapokuwa unaongea hivi, hii kazi tunaoifanya, kama hujawahi kukutana na mtu alikiwa kwenye matatizo, unaweza ukaiona ni ya kawaida. Lakini kuna souls na lives of people ambazo zinaokolewa kupitia maneno yako wewe unayosema, ambao wewe usingeongea, perhaps hao watu wangejinyonga, wangekunywa sumu, wangekata tamaa. So you are speaking, you are writing, you are saving people, ni kwa sababu unataka kuokoa maisha ya watu. So you need those people in your own life ambao wana speak life into you, ambao wanasema no, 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 no. Dada nakufahamu. I remember your mission statement. It is not over until it is over. I'm standing right here with you. Ukienda chini naenda na wewe, lakini lazima kitu ambacho ndoto ambayo umeniambia itimie. You need such kind of people. Number 9, unahitaji watu ambao wanaweza wakakupa physical presence yao. You need people who can give you physical presence. Watu wanaweza wakakupa physical presence. Kuna watu wengi saizi unaweza ukaita ni marafiki, lakini they are not available. Kumbuka, unahitaji zaidi ya mawasiliano na mtu, unahitaji pia kuwa naye, spending time. Moja ya kitu ambacho sasa nimeona Umoja wa Mataifa wameanzisha department ya kushughulikia upweke wa watu duniani. Imagine. New department, kwa sababu wamegundua kuna watu wengi wanakufa na upweke. Kuna tofauti kati ya kuwa karibu na mtu na kuwa connected na mtu. Kuna watu wengi ambao wako karibu yetu, But we are not connected. So physical presence ni ya muhimu sana. Watu ambao leo uko Mikumi njiani umepata changamoto, you call them na wanasema, "Listen, I'm on my way coming." You need that kind of people. Watu ambao usiku saa 8 umepata changamoto ya kiafya, you call them one call away na anakwambia, "I'm on my way coming. Nakuja hapo dakika chache." Hawana excuse. Watu tunamisi sana watu wa namna hiyo saizi. Tuna watu wengi wanaweza kukushangilia, wanaweza kusema ni ndugu zako, wanaweza kusema ni marafiki zako, lakini they are nowhere to be found. Unapokuwa na changamoto, nowhere to be found. So kwenye circle yako lazima ujue, na unatakiwa uwajue kwa sababu wanajulikana. Watu ambao ukipata changamoto leo, pa, who are you going to call first? Who are you going to call first? Kuna watu hapa unakuta kwenye circle yako ukipata changamoto unahitaji upige watu 10 ndio mpate mtu mmoja wa kuja. Sasa hiyo ni kucheza bahati nasibu. Yeah, hiyo ni bahati nasibu. Maana lazima nijue mimi leo if I have a problem, serious problem, I need physical presence ya mtu, ni nani wa kwanza natakiwa nimpigie simu? The first person. Kama, "Please, I need your help." Na niwe na uhakika kabisa, hata nikimwambia "I need your help, niko sehemu fulani," niweze kukata simu na yeye akurupuke huko aliko. Sihitaji kumbembeleza. Huyo mtu ni nani? Kama huna, tafsiri yake ni kwamba you need to find, kwa sababu hizo moment utazihitaji. Wakati nilikuwa natoka Mtwara nikapataga ajali maeneo ya kabla ya Kibiti somewhere, polini polini tu hivi, kwa hiyo nikawa siwezi kutembea. I remember I called two people. Na imagine namba zao zilikuwa kichwani kwangu, kwa sababu simu niliibiwa eneo la tukio. Kwa hiyo nikaazima simu ya mtu, nikapiga simu mbili kwa watu wawili. After few hours ikaja Noah na huyu mtu na mwenzake wanaendesha, wameweka na godoro, sababu waliongea na madaktari, wakaja kunichukua kunileta Muhimbili. Such kind of people ambao kuweza kusema niko kazini, sitaweza kuja, sina gari, you don't know, sio rekodi, I don't know why, because there are some moments in your life hela haitafanya kazi, utahitaji watu ambao wamekusogelea na wako pamoja na wewe. You need such kind of social wealth. Kama umenielewa, jipigie makofi. Right, so finally, five strategies to build your social wealth. How do you build your social wealth? How do you build your social wealth? Number one, identify and align with what they value and their interest. Kila neno pale ni muhimu. Kwa mimi nataka kujenga social wealth na Mbaraka. Cha kwanza natakiwa ni identify interest zako na value zako. Cha pili ni jialign na hizo value zako. So unataka kuwa mfano labda health coach for example. Kwa hiyo value yako wewe ni kutaka kuona watu wana build health. That is your interest. So mimi natakiwa sasa nikisha identify nijialign kwenye ile area yako ya mambo yanayohusiana na nini? Afya. Hapo ndo naanza kujenga social wealth sasa. Remember what I said kwamba watu ni selfish. Kwa kama hujui ninachokithamini, maana yake huwezi kuconnect na mimi. Kwa cha kwanza natakiwa nijue kitu gani unakivalue sana na identify. Cha pili, najialign na hicho kitu unachokivalue. Nikiweza kujialign hicho unachokivalue na interest zako, maana yake tayari naanza kutengeneza connection. Sasa hapo inaweza ikawa at a personal level or at a corporate level. I think I gave you this example, kama sio hapa basi sehemu nyingine, kwamba nilikuwa nataka connect na mmoja wa wakurugenzi wa bank. Okay? Kwa hiyo nikaamua kumstudy tangu ameshika hiyo nafasi, speech zake, nikasoma ripoti zao za benki. Kwa hiyo nikaona interest yake iko wapi.
Then nika communicate kwenye interest yake kwamba nina solution fulani ya kuhusiana na small and medium enterprise, namna gani unaweza mkateka hilo kundi hapo. I have strategy and solution for that. Kaniambia kesho asubuhi njoo. Na tulikuwa tufahamiani. Why? Kwa sababu nimealign interest na value yake. So unapotaka kuconnect na mtu yote ile, cha kwanza sio interest yako. This is where people get it wrong. Akikutana na mtu kwanza anasema, unajua mimi nafanya biashara za kusupply mablanketi. Kwani nimekwambia sina? No, cha kwanza ni kujua what is my interest, what is my value. Speak the language of my value and interest. Uone kama sitakusikiliza. Lazima tukusikilize. Kwa sababu najua kabisa huyu ana kitu ambacho kinanisaidia mimi ku accomplish my vision. Kwa hiyo ukitaka kuconnect, cha kwanza angalia value na interest za watu and then align kwenye hiyo value pale. Ukialign hivyo tu una arouse interest ya mtu na wewe. Ndio maana kwenye networking tulivyokuwa tunajifunza sema kwamba kitu kimoja hapo, lazima umjue mtu vizuri, uzungumze language yake, uzungumze interest yake. Ukianza tu kusema najua huyu atakuwa mtu wa maana huyu. Lakini ukianza kuzungumzia shida zako, kwa sababu wanaozungumzia shida ni wengi sana, kwa hiyo nitajua hawa ni wale wale wale. Alright? Number 2, build trust. Build trust. Jenga kuaminika. Watu hawataki kufanya kazi na watu wasiowaamini. Ndio maana bora mtu afanye kazi ambaye ana low skill lakini anamwamini kuliko mwenye high skill lakini hamwamini. Ndio Waswahili wana ule msemo wanasema, zimu likujualo alikuli la kuisha. Au Waswahili nimeshasikiaga msemo mwingine wanasemaga, bora shetani uliomzoea, wanasemaje? Bora shetani usiomzoea si kuliko malaika usiomjua. Something like that. Kama msemo fulani hivi.
Bora shetani unayemjua kuliko malaika usiyemjua.
Haijakaa sawa sana lakini kwa purpose ya kufundishana kwa sababu shetani ni shetani jamani. Yeah, lakini for the purpose of learning anajaribu kusema ni kwamba watu wako willing zaidi kufanya kazi na watu ambao wanawa trust. How do you build trust? Kuna njia nyingi, lakini mbili simple kabisa: authenticity pamoja na consistency. Being authentic and being consistent. Authentic maana yake ni kwamba kuwa halisi kwenye maisha yako. Sitakiwi kuona kwamba wewe ni mtu unayeigiza. Unajua sisi tunaishi ulimwengu wa maigizo. Sitakiwi kuona kwamba ni mtu ambaye I need to be sure kwamba huyu Nedi naye ndio mtu halisi. Sio ni kuone huyu alafu nikiinteract na wewe nione kitu kingine. Watu wanataka mtu ambaye ni authentic. Authentic person maana yake sina doubt naye. Akisema ndio anamaanisha ndio. Akisema sina furaha anamaanisha sina furaha. Akisema I'm okay anamaanisha I'm okay. Huyo ndio authentic person. Lakini sio yule mtu ambaye anaanza kuwa na wasiwasi kwamba hivi yuko okay, hayuko okay. Watu wanataka mtu ambaye wanavyomuona kwenye mtandao na kwenye maisha ya kawaida wakimuona ni the same person. Sio wakimuona kule wakimuona huyu ni ndugu yake au yani wanashindwa kuelewa kama ni the same person. Lakini cha pili ni consistency. Kuwa consistent na kitu unachokifanya. Niliwaambia the other time kwenye branding kwamba nikipitia posti zako 5 za mwisho natakiwa nikujue wewe ni nani. I have to conclude kwamba huyu ni nani. Lakini kama naweza nikapitia hata 15, 20, kwanza nikipitia nyingi ndo nazidi kuchanganyikiwa na sababu watu niishie hapa. Kwa sababu kuna kuelekea sitajua, yaani navurugwa. So consistency, kuwa consistent kwenye unachokifanya, consistent with your words, consistent with your lifestyle. Hivyo vyote vinamata kwenye kufanya watu wa kutrust zaidi. Una build ile trust. Okay? Number 3, communicate meaningfully and strategically. Communicate meaningful and strategically. Wasiliana na watu kwa kumaanisha na wasiliana na watu pia kimkakati. Okay? Sio kwa sababu umepata namba ya mtu basi wewe kila siku good morning. Today is a good day. It is sunlight.
Sasa unaniimbia mashairi, unafanya nini? Yaani nakuwa sikuelewi. Communicate meaningful. Yaani unapowasiliana, kwa sababu kumbuka watu unawahitaji kama mtaji kwenye maisha yako. Si ndio? Hata kama unaenda kutafuta mtaji, kwa mfano Financial Capital Bank, huwezi tu unaenda pale unaongeongea vyovyote, si ndio? Kuna namna unajiposition. Utavaa vizuri, utaongea vizuri kwa vituo ili uonekane kwamba unaelewa unachokifanya. Sasa kwenye maisha kawaida is the same. Kwa communicate na watu meaningful. Kwa unapo communicate na mtu ulize hivi, what is my objective? Ninapomwandikia message, what do I want to achieve? Ninapompigia simu huyu mtu sasa hivi, what do I want to achieve? All those things zinakusaidia sana kwa sababu unakuwa hauwezi kuboa mtu akuone kama is boring with your communication. Okay? Lakini pia communicate strategically. Nisema kwa mfano, wewe umeshamjua mtu labda ana cheo maarufu, ana power, au business person mkubwa sana. Haiwezi kuwa kila siku ni kusalimiana tu, mtachoka. How are you? Nimekukumbuka brother. Sawa, lakini jamani, kweli? Yaani mtu kutoka darasa hili afu anze kutuma message za namna hiyo, mimi nitakushangaa sana sasa. Nitakushangaa sana. Kwa sababu you have to be strategically. Hey, umeona labda amezungumza kitu kwenye TV, au umeona amepata award, au umeona amezungumza mfano, unaweza uka screenshot unamtumia kwamba say, this thing I learned a lot from this speech. Thanks so much for being my distant mentor. You see, mtu ana feel, oh, kumbe jamaa ananifuatiliaga. Yaani anaona kuna value fulani hivi. Si ndio? Lakini sio unaandika vitu mpaka mtu anajiuliza huyu hana kazi ya kufanya. Kuna watu wanasema hi, hi, kweli umetoka Top Team Academy, hi. Naomba tusaibishane jamani, tafadhali. Anataka ujibu sasa hi tu au unafanya? Na kwa mnajibizana. No. So communicate strategically ili mtu aone kabisa kwamba aha. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Scarcity is value. Scarcity is value. Yaani kwamba uadimu huwa unatengeneza thamani. Umeelewa eh? Uadimu huwa unatengeneza thamani. Ni vizuri sana mtu akwambia, "Mbona siku hizi hupatikani?" Swali zuri sana hilo. Maana wewe sio hauko kiholela. Kwa sababu tayari manake anapata sense kwamba huyu mtu ana kitu anakipursue very specific, ana objective anapambana nayo kwenye maisha. Na watu wanapenda kujiidentify na watu wa namna hiyo. Yaani hata wewe pia upendaji tu kujiidentify na mtu ambaye yuko ovyo ovyo tu. Anazula zula tu, hata kumtambulisha, ah, huyu tuko naye, tuko naye. Yaani hauwezi kujivunia. Lakini akiwa mtu ambaye ana thamani, unajifeel, unatambulisha kwa huyu bwana is my friend, my business partner, au si, yaani unatambulisha kwa sababu unajua huyu mtu ana nini? Ana thamani. Lakini kama mtu hana thamani, hata wewe mwenyewe you don't feel proud. Sasa na wewe ni hivyo hivyo. Unapowasiliana na mtu anatakiwa feel scarcity. Okay, kwamba sasa nazungumzia wale ambao watu ni strategic, sio wao kila siku. Kila siku it's okay. Lakini wale ambao ni anatakiwa feel kwamba huyu mtu ana kitu anakipursue ambacho ni bigger than himself. Kwa hata na yeye ana feel ana privilege pia kupata nafasi ya kuzungumza, mnaongea, ana feel good. Sasa lazima uwe na kitu cha kufanya, kwa sababu ukiwa scarce huna kitu cha kufanya, hautaweza. Utakaa mtakachokufa hapa nini? Unaanza tu halo, halo, habari za leo. Maana stress inakusumbua sasa. Kwa hiyo ile scarcity huwezi kuitengeneza tu yani bila sababu. Kuna kitu inabidi kiwe kina keep nini? Busy. Your life mission. Hiyo ndio ukiamka asubuhi unaiwaza. Kwa maana yake utajikuta kuna vitu vingi una prune. Sababu kuna watu wanazurura huku mjini mpaka unajiuliza, huyu anafanya kazi Majembe Auction Mart au yani kila area, kila mahali. No, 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 please. You don't have that time. Hauna muda mrefu kama unavyofikiria. Muda wako ni mchache sana kufanya vitu. Abide to your mission statement. Itakufanya uattract watu ambao ni halisi sana kwenye maisha yako. Tuko vizuri jamani? Juzi alinipigia simu wa waziri mmoja hivi tukiwa barabarani. Akaniambia, kwanza alipiga bahati mbaya sikupokea. Kwa baadaye nikamtumia message.
Akaniambia, "Ah, nimepiga tu kusalimia, sikuoni, unitafuti." Imagine. Anataka nimtafute. Unitafuti. Alafu nilisoma kitu fulani bana, nitaka tu kuambia kwamba sababu nilikuwa najua ana issue fulani. Kama nilisoma tu nikaona nimekipenda, nikataka tu kuambia kwamba kiko okay sana, keep it up. Tutafutane bana, tutafutane bana. Sasa unajua ni raha sana hiyo, kwa sababu unajua kabisa aha, kumbe. Lakini sasa wewe sio anakuta miss call 15. Anaanza kuona huyu ni nini msumbufu. So what I'm trying to say ni kwamba if you focus and build on what you're doing, uta attract watu ambao ni very serious kwenye maisha yako. Right? 4, be understanding. Acha kwa mtu alama lawama. Kublame blame. Upokee simu zangu siku hizi. Na kutafuta upatikane. People, watu huwa wanakimbia watu ambao wanawalaumu. Be understanding. Wanaambia watu hivi, ukimpigia mtu simu asipopokea, kwa nini usisi labda yuko kwenye mazingira magumu? Kwa nini usisi labda simu anaichaji hajasikia? Kwa nini usisi ameweka silent yuko kwenye meeting? Kwa nini unakuwa na negative thoughts? Watu wanawachukia watu ambao hawako understanding. Ndio tunasema Covey, Stephen Covey anasema moja ya habit ya highly successful people, seek first to understand before being understood. Tafuta kuelewa kwanza kabla hujataka kueleweka. Watu wengi huwa tunapenda kwanza tueleweke kabla hatujafanya nini? Hatujaelewa. Unaongea na mtu, sitaki kusikia unachotaka kusema, nisikilize mimi. Sasa hiyo hapana, hamna kitu cha namna hiyo. Kwa unataka kujenga social capital, uwe ni mtu ambaye unawaelewa watu. Hajapokea simu, be positive. Amepata dharura, amekwambia nimeshindwa, nilipanga nikuja lakini nimeshindwa, mwambie it's okay. I understand, dharura zinaonekana. Take, na wewe itakusaidia kupunguza a lot of stress. The final one. Don't be demanding. Create opportunity to give. Usiwe demanding sana. Tengeneza fursa za wewe kutoa. I think ni kwenye darasa nilifundisha kuhusiana na emotional deposit au emotional bank account, right? Kwamba tafuta namna ya ku deposit kwenye maisha ya watu. Yaani ukikutana na mtu, tafuta namna ya kudeposit. Na kudeposit sio tu pesa. Unaweza ukadeposit energy yako, unaweza ukadeposit time, unaweza ukadeposit connection, unaweza ukadeposit kumjulia hali. Lakini tafuta namna ya kudeposit. Unavyo deposit kwenye maisha ya watu, kuna ile the law of reciprocity. Watu wanajifeel pia obligation ya wewe pia kukufanyia kitu fulani. Kwa hiyo tafuta namna, yani hunt for those moments. Jiulize hivi, huyu naweza nikamdeposit nini kwenye maisha yake? Natafuta na kideposit. Unaweza nikadeposit. The more you deposit on people, the more they feel like they have to give back to you. Kwa hiyo usiwe demanding. Ukiwa demanding again unageuka unakuwa ni burden. Watu wanakuona kama wewe ni burden fulani. Badala yake wewe ni mtu ambaye people feel good. Na unachotakiwa kuelewa ni kwamba sio necessarily kile unacho deposit kwa wengine ndio na wewe uvune hicho hicho. Your return may come in a different way. Kwa unaweza ukadeposit time, mtu akakupa business deal. Unaweza ukadeposit physical presence kwenye maisha ya mtu, mtu akakupa finance. Unaweza ukadeposit tu just call ya kumjulia hali, mtu akakupa opportunity fulani. Mimi several times imetokea unakuta labda anampigia mtu simu au namtumia message. Umeona kitu fulani, namwambia bwana, I've seen this. Na mimi pia naendelea vizuri, keep it up. Ananiambia da, tena afadhali umenitafuta. Kuna hiki na hiki na hiki nilikuwa nasema nilikuwa nataka nikutafute. Lakini ukweli unagundua kwamba alinisahau. Ila kwa sababu nimefanya hiyo kitu, ana feel sasa kama wewe amefanya hiki na mimi I have to do something to this person. Okay? So usiwe demanding, usiwe mtu ambaye you demand, you demand every time. Be a person who looks for opportunity to give. Bless people. Be a blesser.